Halo, karibu sana. Mimi naitwa Mohammed Gawaza na katika ujasiriamali ni mambo ambayo napenda sana na nafanya kila siku kitu kipya kuhusiana na ujasiriamali. Leo nipo na swali la dada yangu mmoja kutoka Afrikana, Mbezi Mwisho, Mbezi Beach. Anauliza, alinipigia kwa WhatsApp, muda huo nilikuwa na kazi nyingi najibu SMS za watu, nikamwambia no, usipige, andika SMS. So akauliza, nauliza kuhusu kutengeneza sanitizer ya gel, je, nafanyeje babangu? Okay. Mimi nitamjibu swali lake kwa kadri ninavyoelewa na ninavyojua, lakini zaidi na zaidi natakiwa apate kopi ya kitabu kwa shilingi 6,000. Kuna hand wash sanitizer zina malighafi ambazo zifuatazo. Kuna isopropyl alcohol au unaweza kaita IPA, hydrogen peroxide, unaweza kutumia glycerin, unaweza kutumia na distilled water na essential oil. Sasa instead of essential oil unaweza ukaweka ile gel ambayo unahitaji wewe. Gel ni kemikali nzito nzito fulani hivi ambayo inatengenezwa na aloe vera. Na zipo sasa madukani zishatengenezwa natural, zipo madukani. Kuna video nimeposti kama tarehe 14, kama hujawahi kuangalia video angalia tarehe 14 mwezi huu wa 4. Ifuatilie hiyo video kupitia YouTube. Ipo juu kabisa kwenye YouTube link zangu. Na jinsi sasa hivi vitu vyote inatakiwa uongeze na hiyo gel yako. Mimi sitakuelekeza jinsi ya kutengeneza. Na kuna huyu mwingine au kuna malighafi zingine kwa upande wa pili unaweza kutumia ethanol au hydrogen peroxide, glycerin, distilled water. Badala ya essential oil utaongeza hiyo gel ambayo unahitaji wewe, lakini malighafi za juu huwa hazibadiliki. Na kuna issue ya kaboma, kama umeshawahi kuisikia, kama unafuatilia mitandao unasoma zaidi, basi kuna issue ya kuna kitu kinaitwa kaboma. Kaboma ni malighafi ambayo inaongeza uzito wa sanitizer. Kwanza kaitafuta na hiyo ukaja kujumlisha humu. Na jinsi ya kujua kanuni ya utengenezaji, basi pata kitabu changu cha utengenezaji wa hand wash sanitizer na methylated spirit. Na kitabu hichi mimi nakiuza shilingi 6,000, ambapo mwanzo nilitaka nikiuza shilingi 7,000. 6,000 ni kama dola 3 hivi, tunazungumzia dola 3.2 za Kimarekani. Kwa hiyo unaweza kutuma kwa mtu ambaye yupo nje ya nchi anataka kutumia kupitia World Limit kutoka Marekani au kutoka Safaricom ya Kenya, basi anaweza akatumia dola 3 ya Kimarekani. Hivyo, kwa hiyo kitabu hichi kipo kishaanza kuuzwa muda mrefu na sasa kipaka kopi ya 40 zimeshatoka kwa shilingi 6,000. So see you next time. Kama unahitaji kitabu hichi nipigie. Kitabu ina masomo mawili. Nazungumzia utengenezaji wa hand sanitizer na methylated spirit. Ni bidhaa ambazo zinaenda kwa pamoja sana sana sana. Napozungumzia hand sanitizer nazungumzia bidhaa kama hiyo hapo, kama hiyo unaiona hapo. Hiyo ndo hand sanitizer, yani hizi ambazo zinakuwa ni nzito, zinakuwa fulani hivi. Kwa hiyo jinsi ya kupata hizo nipigie namba zangu zinapatikana muda wote 0684863138. Zipo pia mwishoni. Usihangaike kwa kutafuta sana, namba zipo hapo. Chukua namba unayohitaji. Asante sana, mimi naitwa Mohammed Gawaza.